What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, we are in Kiminini. Watu wa Kiminini tulirudi hapa. We have a house that we are doing here. This is a unique 3-bedroom house. By the way, to completion of this house, that's when most people will agree that this is a unique house. It's an amazing 3-bedroom house. So far, so good. We have constructed this house from foundation to where it is, and maybe I want to give you a tour just to go around and inform people about construction, because I understand that this is the period when most people are coming back in the villages. Most of them have projects that they need to undertake. I think this video will be very beneficial to you who is watching this channel of mine, because I give people construction information so that when you are doing your project, haisifanywe vibaya ukafika mahali ukaanza kusikia ni kama ai kulienda aje ama ikakuwa aje. So the journey of construction or building a house, it may be a 2-bedroom house, it may be a 3-bedroom house, it may be a 4-bedroom house, is very amazing. And it's also one journey that if you go in na pupa, lazima itakupepeta ufike mahali upate hauna kitu. Sawa sawa. However, for us, we always advise accordingly. We always tell our clients that we prefer that you buy material, and then after you have bought your material, sisi tunakufanyia kazi, tunakujengea nyumba yako. Like our place here where we are. By the way, I'm the one who bought the material here. For this case, ni mimi nilikuwa nanunua material because the person who was supposed to be buying material ni kama alikuja akakuwa engaged na project, ikawa lazima ikuwe inaendelea. So our house is here currently on wall plate. We are building the wall plate. Material zile bado ziko kwa site ni kama hii, hii itabaki. We have more things that we'll be doing on that house because the design of this house inaonyesha iko na cable hapa, cable inaingia hapo vizuri and everything. And also we have more material on this side. Kuna material zile zenye zinaenda kubaki. I will just tell my team or those who remain here watuwekee kama mchanga pamoja, kokoto iwekwe pamoja. We have more work coming. My client told me that we'll be doing a fence here. Tutamjengea perimeter wall hapo ya kufunika hapa mbele. But that aside, journey of building a 3-bedroom house. What do you need to build a 3-bedroom house comfortable? For me, I always tell people that you need money. And building your house from foundation to where this house is, if your ground, please, when I say if, you need to underline that word if. If your ground is leveled, you just need approximately, I will say approximately 1M, depending now on the size of your house. Kuna zile zinachukua 850, kama ile ya Kamukuywa ilichukua 850 because the ground was leveled, and then also availability of material in that area, partitioning, we used bricks, so unapata it was 850. For a house like this one, you need 1M kwa sababu hii ni kubwa kidogo, alafu also the design venye maukuta zinakuja, you need 1 million Kenya shillings. I think in my next video I'll be telling you exact amount because mi ndio nilikuwa nanunua kila kitu na nikalipwa labor. I'll be telling you those calculations venye client alikuwa anatuma pesa yake. However, for this case, you will note that we have more material remaining on site. Kuna hii, kuna ile mchanga. The reason why I was calling this mchanga kwa wingi ni I was looking into near future. Hii mchanga, watu wa Kitale, ukinunua mchanga kama hii, it's always good for plastering. Unaona, ukiangalia ni mchanga mzuri. So the reason why nilikuwa naita hii na nikaita mingi ni kwa sababu ya mambo ya plaster itakuwa inatumika. Kokoto iko hapo pia itakuwa inatumika. Sawa sawa. So sometimes for me, when we are doing your projects and I'm participating in the process of buying material, sometimes I always look into future. Naangalia naona, nikupatie kitu utaanzia hapo so that usikuje ukafanya nini, Ukafika mahali ukasikia ni kama umegwama. Sawa sawa. So I want to go around the house, I show you the house, just to tell you or just to show you some of the things that you need to take note so that when you will be doing your project, you are not disappointed by your fundi. Sawa sawa. We understand we may not get jobs across the country. Kuna wale wataona, "Isaac, you can do my project." Wengine wataangalia waseme, "Hapana Isaac, I have got the information, let me find my own fundi amfanyie kazi." But we always say, for us, sisi kitu tunasema ndio tunajaribu kukufanyia so that at the end of the day you are not regretting anything, kwa sababu ikiwa foundation tunaifanya. And for example, maybe tuangalie nyumba yetu hapa. Look at that foundation, look at the height of our house. Alafu madirisha kawaida sisi tunaweka kubwa, mpaka client hapa leo ameshangaa, "Eh, mumeniwekea milango, madirisha." Look at that foundation. Now, one thing that, or one concern that most people have raised is the way we are doing our foundation. Most people think or feel that when you are on a slope like this one, badala ya kuvuruta huko ikuwe mrefu sana, ni heri uchimbe huku mbele alafu nyuma ufanye nini sasa, foundation yako ikuwe sati haikupeleki mbio upande wa backfilling. Yes, it's a good idea, but I will also remind you that that comes with the cost. The cost that comes with that is you may build even a retaining wall. Ujenge retaining wall, ukishachimba nyumba yako isharudi chini, uchimbe retaining wall. But siku maji inatoka pande ya juu, ikikuja yote itaishia kwa nyumba yako na itakuwa effect. So for us, we always say that let's respect nature. Let's build your house ground ikiwa venye inakuanga kawaida, so that in case nature takes its place, you are not affected in any way. Sawa sawa. So you will realize that for me, I always push that we need better foundation. You will realize that my height, ona hiyo height, alafu roof sasa, si mnangoja roof na mtajionea pia tutakuwa tunaleta roof ya kisasa hapa. This house is unique and you will be seeing its roof. Nikimaliza roof najenga hizo magables zinaingia vizuri, and that is the time when you will all agree that kujenga, safari ya kujenga iko na changamoto kidogo. Sawa sawa. So this is our house. Look at it. We have our foundation here. Foundation tumeinua nyumba yenyewe. Unaona hii nyumba, even our client's mother ako na nyumba yake, hata anaangalia hii anashindwa, hii ni miujiza naona ama. Now you have seen my foundation pale mbele, but unaona huku nyuma venye inakaa, unaona venye inatoshana the foundation. Now you will realize, or someone will realize, that in Kakamega we had a house similar to this. Sawa sawa, lakini ile tuliifanyia reinforcement na hii hatukuifanyia reinforcement. Hii reinforcement yake tuliweka na side ya ndani zile pillars. However, we didn't need a ring beam hapa chini because we were using mawe ya 9 by 9. So if you are planning to build a 3-bedroom house, these are some of the things that you need to know. The foundation stones that we'll be going with ni za 9 by 9. Please usiende ukanunua 6 by 9. Pesa yako itaenda na nyumba yako yaani hazikuangi stable, zinataka reinforcement ndio zikae vizuri, because uzito wa hiyo foundation, kwanza tu backfilling inafaa ishikwe na nini, na hii ukuta yetu ya foundation. So if you are building a 3-bedroom house or a 2-bedroom house or a 4-bedroom house, my advice will remain tuweke mawe ya 9 by 9 for foundation. Kwa wall, Jack, niko kwa video. Kwa sorry, huyo ni ule jamaa wangu wa electrical, I mean welding, anafaa kuwa anafanya kazi mahali sawa sawa. So and then your height unaweka weka mawe 10, sawa, but sisi sasa yetu tunaweka mawe 11, alafu juu tunaweka 2 ndio nyumba ikuwe na urefu wa kisasa. You know the part. However, that comes with a cost. I also need to tell you that ukiona nyumba tumeweka mawe 11 imekuja na cost, kwa sababu wakinihesabia tu hiyo mawe 11 around the house, utapata Ni mawe yenye haiko less than 200. 200 stones, cost yake ni 200 times 65. Kama hapa tulikuwa tunaleta mawe. By the way, I'm the one who supplied these stones. It's like now I am a supplier of stones. Mkuwe tu ready. Mimi ni supplier saa hii. No, not that I'm a supplier, but nikipata client I can help to source the stone. Sawa sawa. But pia zinaweza kuwa supplier, si ndio? Zinaweza kuwa so that nisaidie watu wasigongwe sana. So 65 you multiply by 200. Unaona hiyo ni 13,000 Kenya shillings extra yenye ushaanza kuweka kwa nini yako. Video nakupigia. Video nakupigia. Aya, na video sasa ni zinakuja sana, poleni sana. So look at that foundation. Tumesema mawe yako ikue hivyo, height, this is the secret. Pande inaonekana iko juu sana, weka tu mawe mbili. Huku kwingine weka ile mawe yenye level itakupatia. However, pia ukipata mafundi wenye si wazuri, huenda wasikupatie hiyo level vizuri. So it's also essential that you take note of that. Sawa sawa. Haya, so nyumba yetu ndio hiyo hapo. Just showing you. Mawe ndio hiyo imejengwa vizuri. By the way, this side, pande hii ya nyumba imeshaisha. Unaona imeisha. So the height is amazing. Ukifanya comparison na hii utapata hii iko chini kidogo. But it's a modern house. So what do you expect of a modern house? Lazima tujaribu tu tupate na level yetu tunaitoa hapa watu, so that pia isionekane it's like we have overdone our foundation. Unaona hapa, huku ndio mbele, this is the ground level. So our level tunatoa hapa tukiweka huko. Hapa si mnaona iko juu, huko ndio iko juu kwa sababu ni mteremko. Sawa sawa. I want to give you a tour ndio niendelee, or nikiendelea kuwapea tour, I'll be telling you some of the things that you should expect, some of the expenses that you should expect ukiwa unajenga. Kuwa tayari pia kuona vitu zikienda hasara. Kama unaona hizi ni mbao za linto, saa hizi ishatumika kazi yake, maybe zitangoja kazi ingine yenye tutakuwa tunafanya nini. Tukianza plaster zinatumika kama ngazi, lakini expect to see that when your time comes. Sawa sawa, wacha tuingie hapa ndani. Our house is kind of unique. This is our veranda. Veranda unaona ni kadogo kazuri. That is the plan of the house. Ndio hiyo hapo. That's our veranda. And then we have our foyer here. Sijui kwa nini watu wana time nikifanya video ndio wanapiga sana. Huyo naye ni wa stima. So we have our foyer here. This is to usher you in our house. Now when you come in, unaingia, tuko na sitting room. So ukiingia kwa veranda utatembea tu kuje uingie hivi. Sasa ukuje kwa sitting room yetu. This is our sitting room. Now this sitting room, veranda yetu imefikia hapa because of the design that we are going to have at the end. Ndio sababu tuko na hiyo partition hapo. So tuko na hapa on the plan or on the house that we are doing, dirisha iko hapa na hapa haiko. But our client ako tu na nguvu. Unajua sisi tukishajenga hivi, ukiona maybe mfuko inakataa kuweka dirisha hapa na hapo, tunaweza funga hii kwa sababu si ni kujengea tu mawe hapa, haihitaji any technicality sa ya plastering. But for me, I felt like ukiweka hapa and we have an open veranda here, when you are in this house unaweza hata ona mtu akikuja kwa nyumba unamuonea hapa, inakuwa vizuri. Sawa sawa. So this is our sitting room. Not too big. This house ni ya kijana yetu ambaye mambo yake lazima iangaliwe. It needs to be modern. Sawa sawa. So si kubwa sana. Tunaingia hivi, tuko na sitting room hapa, alafu tunakuja tukuwe na dining hapa. We have a dining here, look at it, very amazing. And then tunakuja hapa, we have our kitchen and then rear porch, rear entrance iko hapa. Hiyo rear exit unaweza pitia hapa. Sitaki kuonyesha kwa sababu mamu ya client yetu ako hapo na sitaki muone.
For privacy purposes. So this is our kitchen, as you can see, very spacious. You look at this house, the planning is also on another level. Kitchen, dining, then sitting. Alafu bedrooms ziko on the other side. Then we have its window there. Haya, nipite bwana. Haya, alafu tukuje huku. I think you have seen the sitting room. Alafu tunakuja huku, tunakuja tunaingia hapa. This is our, hii bado ni ile yetu ya kututoa nje. Unakuja hapa hivi, unaingia, unakuja, tuko na corridor created here. Unaingia kwa master bedroom. This is our master bedroom here, also very spacious as you can see. Very spacious. Look at it, very amazing. And of course it's en suite. Nikuonyesha tu it's en suite. Nakuja hapa hivi, tuingie hapa. Our master is en suite. Very spacious. Mimi nitasema very spacious. I don't know what you think, but you see even the planning. Akiamua shower ikuwe wapi, nini ikuwe wapi. Hizo planning ni vitu tunaongea wakati wa kuanza hiyo safari. Tukifika hapo, tukimaliza roof, tunaingia kwa hiyo safari, tunaangalia nini inapaswa kukua wapi, nini inapaswa kukua wapi. But that is our house. Look, hii sasa pande hii imeshakamilika. Master iko tayari, nangoja tu roof. Alafu madirisha pia ziko. Madirisha hii ndio size sisi tunapenda, lakini client aki make decision, unajua sasa venye nafanya hii video, our client has not been able to see venye tulifanya foundation tukatoka, ndio nimekuja nachukua video sasa. Sasa anaweza ona akikubaliana na sisi hizo madirisha inakuwa vizuri. But for us, the reason why we prefer these big windows is that it gives your house fresh air. Number two, it gives your house a certain natural beauty. Number three, it gives your house enough natural lighting. Everything about big windows is just nice. I understand most people have this fear of wezi wataingia, but if we are the ones doing this, then we ask our client an opportunity to give us an opportunity ya kutengeneza dirisha. Sasa tukikutengenezea dirisha, lazima tuweke quality chuma. Chuma lazima zikuwe quality so that your house is safe. Sawa sawa. And then on this side, bwana, niingie kwa hizi bedroom za huku. Hapa sasa tunakuja, tuko na bedrooms huku. We have a first bedroom here. Look at it with its window there. And then we have another bedroom here with its window again. Alafu tuko na common washroom. There we go. This is our common washroom. Sawa sawa. So that is what we are doing on this side of Kiminini. What can we learn from this amazing 3-bedroom house now that most people are going to do their houses this December? Kuna mtu alisave pesa kidogo, maybe yeye amefika nyumbani anataka kununua material. Swali kuu huwa inakuwa, Isaac, naweza anza kununua material gani? Kama unajipanga kujenga nyumba ya 3 bedroom, nunua ballast, nunua 2 tippers za mguu 10. Mchanga nunua tipa zako 4, but when you are on a slope like this one, nunua 5, but zingine ingine iko nini ya kubaki. Lakini hata ikibaki, kazi ziko hapa mingi za ujenzi. Unajua when you are purchasing some of this material, you also need to see into future. Sawa sawa. Haya, nini ingine? Mawe ya kujenga nunua 2800. Lakini sasa nyumba pia ikiwa kubwa zaidi, that is for standard 3 bedroom house. However, kama unaweka mawe 11, uweki 10. Kama unaamua nyumba yako unataka ikuwe mrefu kama hii, then tunaomba ununue mawe 3200 to be on safe side. Sawa sawa. And then from there, murram hiyo kuwa na pesa, kwa sababu wewe ujue mambo ya level. Like our client here, level ilifanya murram ikanunuliwa mingi kidogo. Sawa sawa. Hata foundation stones unaona zenye zilibaki ndio hizi. Na hizi vitu Isaac hakuna mahali anaenda nazo. Zinakubakia. Now that we have another project ya kujenga fence, tunaweza anza na hizi, tukiongeza ni lori ingine moja. But these ones, my main target huwa inakuwa kujenga around this house, ile pavement. Huwa nahitaji hizi foundation stone. So when I'm calling, Unapata nimeitisha vitu zitafanya mpaka unaona murram tutakuwa tunaitumia kutengenezea client pavement nyumba ikiisha. That is an essence of getting a project where you are in charge. You help the client to foresee so that akifika in the near future hakui na wasiwasi, ai, tena murram mnataka tena mchanga. Hapana, unajaribu tu nampatia. Another thing that I feel it's essential, unaona hii ni mabati, so unajua inakuja na cost, ni kwa sababu pillars zetu hapa zilikuwa za round. Our main target ni finishing ya nyumba. You know, when we are doing this, we are also looking into finishing. Sawa sawa. So the work is ongoing. The work inaisha leo, si hata ongoing, kazi inaisha leo. My team will be leaving here today, and then we give this house some time for roofing. By the way, I always ask my clients, sometimes when it comes to roofing, you ought to be somehow patient, kwa sababu if you run out of patience, sometimes you may end up getting someone else. Unasema Isaac, Isaac afanye roof yangu, wacha nitafute mtu. Natafuta mtu anakuja anaharibu kitu tulianza vizuri. Sawa sawa. The reason why we ask for patience is that I have only one team, or I will call them two, kwa sababu wana split, au wanaenda huku au wanaenda huku, but it's just one team. Ukiwaona inakuanga timu moja imekuja. Sawa sawa. So you will find like hata mimi nyumba yangu saa hii natamani kuwa imefanyiwa roof, but roofing guys were engaged somewhere. Sasa yangu pia inabidi tu ingoje, kwa sababu na mimi sitaki kwenda kuokota kitu yoyote inajiita fundi nimuweke kwa nyumba alafu aniharibie ile kitu nimetoa chini vizuri. So I must be sure with whom I am giving you. Sawa sawa. Ikifika mambo ya gypsum, the same case. I only have one guy mwenye pia nataka akuja afanye, so that ikiharibika sina excuse ya kukuambia. Sijui kama mnanielewa. So you ought to be patient kidogo watu wa roofing, kwa sababu sasa unaona manyumba ziko mingi kidogo na inabidi tufuate line. Sasa saa hii wamemalizana na Nakuru na Kibwezi, wamerudi, they are taking a break, watakuwa wanaingia kwa hizi nyumba zingine tena. Wakimalizana nazo ndio watakuja hapa. So for my client even here, maybe in advance, let me just ask this. You will ought to be patient kidogo, kwa sababu kuna zile nyumba zenye mafundi wanaenda kuingia. And as a human being, mi sitaki ni kuharakishie nyumba yako na mtu mwingine nyumba yake ilisimama. Sawa sawa. So tukimalizana, but kama huyu atakuwa na bahati kwa sababu zile ziko mbele ni kidogo, halafu ziko karibu karibu. Unajua Kiminini, Butere, Vihiga, Kwanza tuko hapo na nyumba mbili. So unaona hizo si big deal sana. Hiyo ni vitu tunaweza fanya within shortest time possible. Otherwise, so far so good. Kazi inaendelea hapa. Don't do a mistake of going to buy cement now if you are not ready to start your house. Mara I've said, hiyo kaa na pesa, kuwa na budget. Ana mara mkaa na budget ya 100K so that isipotosha utafanya nini? Utanunua, utabaki na hiyo pesa. Tuseme uko na 100 na unataka 60, si 40 ni yako ama umenipatia? That is the case. So we are saying that the journey of building a 3-bedroom house is a critical journey. Not just a 3-bedroom house, any house, it's a critical journey that all things need to be put together so that at the end of the day, whatever you get, ikuwe ile kitu ya umepata kitu una deserve. Si ati ni kama umejengewa tu kitu yoyote kwa sababu watu wanajengewa. Usijenge nyumba. I have a friend of mine, and I will talk about him because I own his video. But I have a friend of mine whom I told, when you start your journey of construction, consider this and this and these factors. Yeye na yeye akafikiria akiniambia nitamwambia nipatie hiyo kazi. Na akaenda akatafuta mafundi, wakaenda wakajenga nyumba, wakafanya roof, wakafanya plastering na akaniita. Na nikamuuliza, ndugu yangu, sasa unawekewa 7 feet kwa nyumba, umeenda mabati hata ni MRM, mtu anajenga mawe 8, anaweka lintel, foundation iko kwa ground. Sasa ona nyumba yako inakaa kama I'm not sure if most of you have seen mushroom. Nyumba yako inakaa ile mushroom ya black, inakuanga kubwa kama karai. Wachana na utu tudogo tudogo. Sasa ona nyumba yako bwana inakaa kama mushroom bwana. Just because you failed to even just tell me that you are doing it. Na mimi unajua mtu asipokupatia kazi kwani utamchapa? So you can't beat someone. But since he's my friend, I could have advised and told him that now you are starting this journey. Maybe your fundi has given. Of course, you know the reason why I didn't do the work is because my rates, but my rates with the person who did the house, the rates, the difference was I think 10,000. Haikuwa pesa mingi because I was told, mimi nilimwambia tu generally venye nasema kwa hii video, nyumba ya 3 bedroom you need 150K to build it from foundation to wall plate, 150,000. Na yeye sasa si alipata mtu akamwambia 130, 135, yes, alilipa 135. But at the end of the day, obongea na Mangula, at the end of the day unapata sasa nyumba yake imeharibiwa. So for you, if you are watching this video, take note of some of these things I'm saying, so that at the end of the day unakuwa unapata kitu yenye hutaanza kuregret ama hutaanza kubomoa nyumba ati tena unatengeneza. Sawa sawa. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana, Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu, and in everything that we do, please let's put God first. Mambo yetu yatakuwa sawa. Asanteni sana, Mungu awabariki.